Sudan imetuwekea sanctions ya kukataa majani chai yetu iende iuzwe huko Sudan, na kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa wakulima ya chai katika Jamhuri ya Kenya. Na hii matatizo unaona sasa iko majani chai imejaa pale Mombasa kwa auction.
Your Excellency, umesema Zaire, unajua si vizuri kutaja jina ya ako na uhusiano gani na bei ya chai Kisii?
Mimi nasema si mimi nilikuwa pale siku nasema huyu Hemeti siku rais alimwalika Kenya kupitia mimi nikiwa naibu wa rais, kwa sababu rais hawezi alika vice president direct. Aliniita mimi akaniomba nialike huyu Hemeti akuje. Mtu ambaye alikuwa anafuatilia hiyo maneno ni Mheshimiwa Zahil. Kwangu alikuwa ananisumbua sana kwa sababu huyu mtu rafiki yake, hata alipokuja kuniona walikuja na Zahil. Kwa hivyo hiyo biashara wanafanya Zahil, rais na huyo Hemeti.
Na uko na ushahidi wa kutosha kwa sababu yeye ni kiongozi ana
Niko naye. Niko naye. Mimi nimesema rais na huyu Zahil na Hemeti wanafanya biashara pamoja ya dhahabu. Unaona? Na hiyo biashara wanafanya ya dhahabu ndio imetuletea hasara mambo ya chai. Kwa sababu sasa
Ulijua lini hii biashara?
nini?
Ulijua lini hii biashara?
Siku huyu Hemeti alikuja, unajua kidiplomasia rais anaweza tu alika rais mwenzake. Naibu wa rais anaalikwa na naibu wa rais. So rais aliniomba akasema, huyu Hemeti ni rafiki yangu, tumetoka mbali, tafadhali nisaidie mualike akuje, lakini ni mgeni wangu si wako.
Yes.
So mimi nikamwalika na nikaongea naye nikampeleka kwa rais. Katika hiyo harakati ile siku alikaa Kenya, mimi si mjinga, mimi ni mtu nimesoma. Sijasoma sana ile ya PhD na masters, lakini niko na kiasi kidogo ya masomo. Pia mimi niko na ile inaitwa streetwise, ile ujuaji hapa ya city.
Ya town.
Sasa mimi si mtu mjinga. Nilijua pale huyu Hemeti alikuwa amekuja mambo ya biashara na nikapick 1 2 3 thing. Na hii Zahil ako ndani. So hiyo maneno ya biashara ya gold na watu ya Sudan imetuletea matatizo kama taifa.
Okay.
Tumefukuzwa pale katika soko ya chai katika Sudan ambayo tulikuwa tunauza 15%. As we speak today, majani chai yetu imelala pale Mombasa. Ndio.